Namna bila shaka ni siasa za Ukambani na ambazo tutakuwa tukizisikia zaidi kutoka kesho, lakini taarifa hii ambayo nasoma saa hizi itanipa pia nafasi kuzungumza na Jeremiah Kioni wakati ambapo tunaingia katika masuala mengine. Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemjibu Rais William Ruto kufuatia madai ya kuwepo kwa watu wanaopanga kuigawa ama kuligawa taifa hili, akisema kile kinachodaiwa si mgawanyiko wa taifa bali ni azimio la kung'oa utawala usiojali haki. Gachagua akizungumza katika mazishi ya Terry Mwihaki Kariuki, mkewe marehemu JM Kariuki, amesema ni wakati wa kuweka wazi ripoti za vifo vya kisiasa vilivyotokea humu nchini, akisisitiza kuwa haki kwa wahanga wa maafa hayo haiwezi kuendelea kufunikwa.
Wakiwa kijijini Getare, Morendat katika eneo bunge la Gilgil kwenye mazishi ya Terry Mwihaki Kariuki, mkewe marehemu Josiah Mwangi Kariuki, viongozi walioandamana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wametoa wito wa haki kwa wote waliopoteza maisha kwenye kile walichokitaja kuwa ni sababu za kisiasa.
50 years baadaye, a sad widow Mama Terry ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM.
Lazima mtahakikisha there is justice for JM Kariuki, justice for Gama Pinto, justice for huko na wale wote ambao wameuawa kupitia njia ya kisiasa.
Katika hotuba yake, Gachagua alimjibu Rais William Ruto akikanusha madai kuwa mikutano yao inalenga kugawanya taifa, akisisitiza kuwa maudhui yao ni kupinga kile alichokiita utawala usiojali mwananchi.
Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani.
Tunatoka hapa na nguvu ya kutetea nchi hii, kuirekebisha, kutoa kwa minyororo ya ufisadi, wafisadi na wauaji ambao wanajulikana.
Viongozi hao pia walisisitiza kuwa wako tayari kufuata nyayo za marehemu JM Kariuki, wakimtaja kuwa shujaa wa haki za wananchi aliyeuawa kwa kusimamia ukweli na kupigania wanyonge.
It is God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki. Mji huu will not lack a leader.
Mgawanyiko wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya pia uliibuka wazi, huku baadhi ya viongozi wakimlenga rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakimhusisha na kumuunga mkono Fred Matiang'i katika harakati za kisiasa zinazotajwa kuibua ushindani wa uongozi katika eneo hilo.
Saa hii kingpin ya Central, kama ukuti kwa mlango ya Riggy G, wewe iko katika siasa, hauko kwa siasa ya Central.
Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye.
Na ngari ya rũrĩrĩ neno icio ingĩ ciothe nĩ wheelbarrow.
Willy Dennis Njiru, TV47.